Year you came with, you supported Bridget so so much. And mi ningetaka kujua the whole idea of coming up, opening her YouTube channel, yani pushing her to do videos and everything. How did it start?
First of all, I never thought of putting Bridget on any social media. Okay? So one day mimi nimeenda ushago. Bridget is a very hilarious girl. First of all, I have to shout out that little angel. She's hilarious. She's very obedient, extremely, way beyond what people think hata kwa clips. Very hardworking. Bridget anaosha vyombo, anapika. She does way much beyond age yake. Unaona? And she's just a well brought up child. And just by the fact that amegrow kwa mkono ya mama yangu, yani mama yangu amemlea poa, unaona? And with our mentorship. So what happened? Mi nimeenda home, we're just chilling, and then we're having conversation. In fact, Bridget is way funnier than people might. Siku fulani watu watakuja kumjua, watu wataiona. Watu wanaona kitu mimi naona yenye watu waoni, unaona? So what happens, si tumekaa tumechill, ikakuwa nilikuwa nampiga picha. Kumbe nilikuwa nimerecord na video. Nikirekodi nikamwambia niaje, si ubadilisha hata style, hiyo style yako haiwezi. Akaniambia, "Ah, we piga." So hiyo kitu ilikuwa, nikasema, ah, hebu nikakata hiyo video nikarusha online. Nikirusha online, akakuwa na nini fulani tagline ya "We piga", mpaka kuna watu akajenga mpaka ngoma ya kitu ya "Ah, we piga", mpaka ikatumika kwa memes kadhaa. So siku fulani nimekaa hivi kidogo, najirecord, nataka kurecord video yangu. That's why ukiangalia vizuri nilianza na selfies. So mimi na record video yangu hivi, alafu akakuja kureport ndugu yangu. Eh? Akakuja kumreport, "Eh, Oliver, imagine Tony juzi alikuja akachukua perfume yako akachapa huku na huku na kwa matr." It was recorded. Nikaiweka. It was so hilarious. Audience ikasema hapana, huyu mtu ni mso hilarious, anza kumweka kam akuja freestyle ndani na tunataka afungue channel, akuwe na channel yake. So nikaachana nayo kidogo. So kuna siku tena tukaenda home. Tukaenda home, nikakaa naye kwa gari. In fact, hiyo time alikuwa amekuja Nairobi anarudi ushago. So akirudi ushago nikamwambia, before urudi ushago, hebu ni explain tu, nipige ka story moja tamu ilifanyika nyumbani. Akaanza kunipiga story ya ndugu yangu tu, akaniambia Tony alichomwa na uji moto juzi akatema kwa ukuta. Nikamuuliza, "Ulijuaje ilimchoma?" Hata alikuwa anajifanya lakini macho yake yanatoa machozi, unaona? Nikamwambia hebu translate that same story in English. Aka translate nikaiweka. Went viral again. So watu waka insist nifungulie channel mpaka kwa nini yangu. Juu unajua ana kwanga shule. So mimi niko Nairobi, saa zingine sikuangi naye kama 3 months ako shule. Watu insist, "Where is Bridget? Where is Bridget? Where is Bridget?" That's when nikafungua channel. Na nikaka video ya kwanza hivi akago viral tena mpaka Nigeria, sijui mpaka wapi. Unaona? So mpaka sasa hivi I still have people wenye wanao fight. Watu wazima tu wameamka tu asubuhi kufight Bridget. Anamfight, ako na shida na Bridget. Mimi there's a lot of things yenye nimeona. Yenye mimi kama ningekuwa mentored at the age ya Bridget, sasa ningekuwa far. Can you imagine kama mimi nilianza kama nikiwa 20? Can you imagine ningeanza at age ya Bridget ya 8 years, ningekuwa mbali aje? So mimi watu wanaweza kuona na Bridget saa hii, but mimi namuona in 20 years. In 20 years Bridget atakuwa anajua kamera inashutiwaje, editing inafanywangaje, cut zinachukuliwaje, makatawezi ufanywaje, watu waktaje, atakuwa na kama 12 years of experience na ako 20. Yes.
Okay, nikiangalia kwa comments, especially the first videos zenye alikuwa anafanya, there are people who thought Bridget is stubborn because of the kind of content, the kind of character alikuwa na portray pale kwa videos.
Yes.
Is it the reason yenye ilifanya mkaanza kufanya clips zenye ziko na lesson? Yani unaonyesha mtoto ukifanya hivi, ukiiba mtihani utapigwa.
Bridget is a very polished girl. Now what happens, I created that character in her. Hiyo ya mu arrogant munini, nikamnunulia Crocs na nini. Nikatafuta hiyo nguo specific ikue hiyo brand yake na nini, na nikatafuta, there's a reason specific nilichukua hiyo yenye iko na strap hapa na si ati ni full, because there's something niliona, unaona, na ili work, unaona. So Bridget as a character ni demu huyo wa, but the reason nilimpea hiyo character ya muarrogant munini, msumbufu, mchiki, actually mchiki, is because that's what most of us are. So for all of us to relate, lazima niwape kitu yenyewe nyinyi ni hiyo tabia. Juu sasa uki Bridget ati anapenda kanisa, anapenda Mungu, ni obedient, watu watachekea wapi? Mtu atacheka wapi ati anapenda Yesu, anaomba, anafanya vitu vile ameambiwa? Hakuna comedy hapo.
Comedy inakuanga kwa poverty and bad behaviors. Poverty na bad behaviors. Hakuna venye unaweza kuwa ati useme sisi tulikuwa wadosi kwetu na watu wacheke. Bado kusema sisi tulikuwa na njaa watu watacheka. Yes.
Okay, do you think Kenyans we tend to ignore, yani tunakataa kubali that this is just an art, juu unaona kuna watu walikuwa nasema mtoto ataendelea hivyo, ata grow up vibaya, hata atapita mtihani, yani so many things.
Kuna siku nikauliza mwingine kama ni hivyo, kwa hivyo mtu mwenye ameact kama amekufa ataendelea kukufa. Mtu ameact kama ni jini ataendelea kuwa jini. Eh? Mbona watu wanakuanga na shida ati huyu si ni mtoto afai kuact, kwa hivyo scene za watoto zinafaa ziactiwe na watu wazima. Kuna mwingine kwanza akaniambia ati nilipost video ya Bridget akaniambia it's Tuesday na mtoto anafaa kwa shule, mbona anafanya nini hapa? Nikamuuliza ile time unaonanga Afro Cinema usiku inamaanisha wana act saa hiyo. Unaona? Kenyans wako na lot to say. But trust me, if ukiwasikiza utaumia. If you listen to Kenyans unaweza umia, unaweza choka. And that is why as a parent, ensure mtoi wako pia usikuwe tu wa kudekeza. Ensure mtoi wako ana grow through some, ajue life ni nini. In as much as you can provide for your baby, ensure anajua life ni nini. So that by the time anafika level fulani, anakuwa na ile spirit ya self drive. Hiyo akikuwa nayo, hizi mentality za Kenya tutatoka. But hizi mentality tuko nazo za oh, mtoto afanye na anaingilia mtoto wako. Sasa kama mwingine akaniambia, a lot of people, a lot of parents nimekataa kumentor watoto wao, wanatakanga walete watoto wao niwafanyishe, niwaeditie, niwafanyishe, niwa mentor nini, niwa create some characters. But nilikataa deliberately, nikasema kama mtoto wetu ndo mimi hufightiwa. Bridget has not started earning money. She has not started earning money. She's on her way to earn money huko mbele, hata si hata next 5 years. But already watu wanasema mimi nakula pesa yake. Niliuliza wapi? Okay, nimeweka video Facebook, nionyeshe vile pesa inakuja. Wewe unaona video, alafu hiyo pesa inaenda inaenda inaingia kwa account yangu. We just creating a brand. If this brand works, pale mbele atakuja ku make do. But already Wakenya wanaonanga ukiweka mtu pale unataka ku make do. Oh, you are putting your even when I put my mother's house on social media, watu wakasema, "Hiyo si nyumba ya mamake. Amejijengea, alafu anakuja kutudanganya ni ya mamake. Amejijengea, hiyo ni yake." Mpaka nikajiuliza sasa huyu, yaani huyu mtu sasa ananijua personally, anajua hii nyumba ni yangu. Unaona? Mpaka hata mama yangu saa zingine anakanga mahali. Unaona msee ameamua tena anatetea mama yangu sasa. You are using your mother. Mama yangu anakaa chini mahali anasema, sasa mimi nimetuma, mimi sijawatuma. Mimi saa ngapi nimetuma watu wanitetee jamani, mimi niko sawa. So unaona watu wanapenda sana kuingia kwa maisha za watu wengine. And you know why? Because hawana kazi. Because of poverty mentality. And people don't want to believe that one day wanaweza make it tu kama watu wengine. They don't just want to clap. Watu wa believing wanaonanga ni kama wao siku yao itaifika. That is why wakionanga msee anaweka kitu, they try to bring it down. So the secret is ukiwasikiza, Mulamwah anawasikizanga sana. Mara amechoma shati, mara Mulamwah amefunga records, mara amesema this artist that I've signed is no longer going to be in this. Mulamwah anasikiza mahaters sana na anaingiza kwa heart. Hiyo ndio the problem. Hawa mahaters ukipata mmoja wa kudeal na yeye, ukitaka kumbanter, banter inakuanga ile ya kumchapa na amekupiga kitu alafu unampiga na zito kumshinda. Mnampiga tu comeback, but usitake kwa heart ati sasa una feel if there's need to block, una block. But then move block. Wacha nikwambie, mimi hata nikienda kwa page, tuseme nimeenda kwa page ya Kabi wa Jesus. Ha? Nimeona mtu ame reason viujinga na mblock advance asinifikie, hii reason isinifikie. Hii ujinga isinifikie kwa page yangu hii, hii sitaki. Mtu anaargue hivi asikuwe fan wangu huyu. Na niende kwa page ya Eric nione mtu anaargue viujinga. I block them in advance. Anaja nikosea, anasema tu huyu.
Next time ni mimi.
Ah, huyu atakuja kwangu.
Okay, so Bridget, me there is something I've never understood about Kenyans. Bridget, hiyo time umetuelezea yani venye alikuwa na kam, watu wenyewe ndo waliitisha hadi YouTube channel and everything. How is it that Kenyans support at first a lot? But after a while wakiona unaendelea and everything, they tend to wanaanza sasa hiyo hatred.
Kenyans will support you when they think you're poor. So they feel like hujawashinda na kitu, mko same level. They will support you. That is why ukiwa msanii wa unaanza useme ni aje, mimi nawapenda sana wasanii, mimi nawapenda sana mafans wangu, nawashukuru sana. Unaanza, they will support you.
Ile siku yenye maisha yako ina change, waone vitu zinatoka, unatoka from ule mwenye ulikuwa, they start fighting you. So the mistake you can do as an artist ni kuendelea kwa huyo mtu wa oh. Kuna level ukishafika, you have to act that level. I was accessible then, I am not accessible now. My scope was small then, it's not now. Even with friendship, that is how it's supposed to be. But the moment you are too accessible, I'm not talking about not being humble. Being humble and being accessible are two different things. You can be very humble and inaccessible. But when you're too accessible, that is how you lose a fan. Unaona, kama for example, ukienda hata mahali unaishi saa hii, labda jirani yako siku ya kwanza alikuona akasema, "Oh my gosh, Eve Mungai, you're my neighbor." Siku hizi hata hizi ona vitu zako. Uli lose fan moja. Juu siku ya familiarity. The moment familiarity kicks in, you lose a fan. So most fans who to appreciate wakijiambia unateseka, tunafanya nini, sisi ni click moja. The moment you move to the next level, anaona ni kama we ni adui. Unaona?
Okay. I feel like YY is talking to me directly because me have grown, then inafika pahali some people feel like unaringa, sijui ni, and you've done nothing, actually nothing to them. You're just doing your own stuff, but inafikanga pia level fulani watu wanaanza kusema, "Ah, huyu anaringa."
Enda uangalie hata nini yako sahi. Enda uangalie history ya watu wa familia yenu. Uangalie nani aliona Eve Mungai last, waliona lini? Hata waoni sahi. Hawaoni. Siku ya kwanza ulifanya, waliona. Hey, oh my God, Eve na nini? Oh my God, aki akona channel, nina grow gosh. Oh, ameenda nyumba ingine. Okay. Oh, wanapanga kununua gari. Okay. Siku hizi by the hata na notice ile SPM Buzz ndio kali. SPM Buzz ndio inakuwa kali. Hii ya Eve siku hizi haina content. That is what happens. So when you are beginning, they love it because wanaona hakuna matunda. Secondly, because they don't believe in themselves. Wanaona ni kama pia hakuna maluna, eh? Look at Flaqo. The moment Flaqo alimekiwa, Flaqo is a dope comedian, dope scriptwriter, dope actor. Unaona? Skit comedian, mnoma. Alimekiwa na hate ya Mulamwah. He was dope, tulikuwa tunamjua, but ile time yenye hate ya Mulamwah ilikam, waka exchange. Ikakuwa hata uwezi, Flaqo amekushinda. Then Flaqo aka exchange na watu wakasema, "Oh Flaqo, oh Flaqo, oh Flaqo, Flaqo." We Flaqo wewe, kumbe wewe pia siku hizi Flaqo si akaenda sijui ako na six packs, sijui amepata advert sijui ya supermarket gani, ako kwa billboard. Wakasema huyu Crazy Kennar ndio mkali. Flaqo, we Flaqo aliisha. In fact, huyu Flaqo aliisha. That is how mafans wanadealingi na artists. Wanasema, "Hey, hey, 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 Chipukeezy, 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 Chipukeezy ananunua tu Mercedes hivi." Wanasema, "Ah, kumbe hakuna." Akukudeja, Akuku Danger, Akuku Danger, Akuku Danger anapiga gig siku hizi, sijui ako na kampuni ina hire events. Ah, kuna Mulamwah, Mulamwah, Mulamwah. So they cheer mse mwenye haja transit to the next level. So the day Kenyan fans will graduate, that is why somebody like Njugush is thriving, because akona community. Njugush has a community wenye waligrow naye kwa hiyo safara yake, wakamove naye kwa hiyo level next. In fact, Njugush is the only, and I mean it, and I say it looking at the camera, Njugush is the only comedian, if not the only artist in Kenya who has a community wenye ametoka nao pale kwa safara na wakamsupport even to the level that wanafeel wako successful. But still does not stop the fact that kuna wale wenye walitoka kwa njia. So if we learn kumove na, because one thing that people do not know is that when industry ya entertainment ina grow, wanaona ni kama wewe umesonga, Eve Mungai umesonga, sasa sisi tumebaki hapa tukiteseka. Nani wata sisi shida zetu nani hata nini, nyinyi at least mnajua watu. What they do not know is that the economy works very differently. Let me educate them. The moment you as an artist, you're thriving, the art industry is thriving. You're making money. The moment you're making money, it means there's going to be circulation of money. How? I'm going to buy new shoes. Mtu ananunua viatu pale, ule mkulima mdogo anaenda kuuza kiatu. Ule mtu aliniuzia viatu, aendi kulala njaa. Niliuza leo, hii kuenda sana. Jua kina sana hata buy food. Ai, leo acha niende kwa nyama. Msee wa bucha anaenda kununua nyama.
Because kitu hawajui ni do imetoka. Kuna msanii fulani alilipwa. Unaona kama ile event ili happen ya kina Sauti Sol na nini. People might think that ilisaidia kina Sauti Sol only. No. Hiyo event ilisaidia kucirculate do. The moment kina Sauti Sol walikuja hapo, technicians walilipwa, nani alilipwa, alitumia mamake pesa, mwenye alilipa deni ya nani, mwenye alifanya nini, alifanya nini. So at the end of the day, this thing still trickles down to us. But when you start seeing it as to block wale, when ukiblock side moja, una block income stream ya karibu Kenya mzima, and you might not even know. So when we support strongly, that's why umei siku fulani ati pesa haiko tu. Sikuna time inakuanga tu ati do haiko tu. Yet watu wanalipwa mshahara kama kawaida. Hakuna mwalimu amefutwa kazi, hakuna daktari amefutwa kazi, but pesa haiko tu. Pesa imepotea tu. Why? Because of vitu kama hizo. Pesa inaendanga imekwamiliwa mahali, kuna watu walifanya labda tenda mahali kwa gava ama watu walifanya kitu fulani hawajalipwa. Pesa imekwama huko. But hiyo pesa siku ina release wangu hivi, vitu zinaanza kuhappen. Contractor analipwa pale, nani anafanya nini? Anaenda anabuy chupa, mtu ananunua soda, mtu ananunua mzinga. That is how money circulates. So if you support entertainment, that's why America entertainment inasaidia sana US, because entertainment is one of the most treasured cultures kwa US. It's one of the most treasured, most, if not the most, most. Unaona kitu kama NBA inaleta do mob sana. It still comes back to the people. But now if mnataka kutukazia sisi tusimake do, hamta make nyinyi pia. Na tutamake na pia tukiwapata kwa shida tutasaidia. Unaona? So Wakenya tuwache that. Let's understand how these things work. The day tuta understand vile hizi vitu zinafanya, imagine hatutakuwa tunaumia. Hatutakuwa.